Alisema mama anamjua vizuri. Hebu angalia hii picha. Ni kweli mama anamjua huyu mwanamke mshenzi. Na hii bastola imefuata nini chini ya kitanda?
Bado sijakuelewa brother.
Basi tufanye zaidi, wewe ni mwema sana. Uelewi kuhusu hii bastola. Huyu mwanamke unaomuona katika picha amemchukua Nasma kibabe sana mdogo wangu. Anaonekana ni hatari sana. Ila ile kauli yake aliyoniambia mama hajawahi kuogopa kuua mpaka anakufa imenishangaza sana. Ina maana mama alikuwa muuaji?
Ah bro, acha kujitafutia laana. Mimi ndo tunafahamu wewe. Hawezi kufanya mambo hayo.
Hapana, simfahamu vizuri mama mimi. Kama ningekuwa nafahamu vizuri mama, ningejua kama anamiliki bastola na mambo yake mengine nyuma.
Ah bro.
Kuna kitu kimejificha hapa mdogo wangu. Lazima nijue mama amejuanaje vipi na huyu mwanamke kwenye hii picha.
Kuna lazima huko kaka.
Kama huyu mwanamke ameweza kuninyoshea bastola, basi inawezekana amehusika na kifo cha mama yangu.
Hayo yashaisha kaka. Usitafute matatizo mengine. Sitaki kukupoteza na wewe baada ya mama.
Hakuna kilichoisha. Lazima huyu mwanamke anipe jibu. Kwa nini picha yake ipo chini ya kitanda cha mama yangu ikiwa na bastola? Lazima niambie ukweli, nitapata jibu.
Wewe. Ina maana kuna kitu nilifanya huo usiku kwa yule binti ambaye mwili wake ulikuta barabarani.
Makoti, muda wa kukukumbusha haupo, ila tu nataka nikwambie kuwa hali sio shwari. Pacha wa yule binti amerudi mjini kuja kulipiza kisasi cha ndugu yake. Kuwa makini, maana unahusika.
Lela, mimi bado unanichanganya bwana. Sikia. Mimi ninachoamini mimi sihusiki na kitu chochote na nipo tayari kuthibitishia hiyo.
Huwezi Makoti, kuwa makini tu. Karibu nyumbani, tunaenda.
Ila subiri basi kidogo hapa nikakojoe.
Sikiliza Nasma, hapa nilipo mimi ni mwathirika wa ukimwi. Unataka kujua kwa nini nililala siku ile na marehemu babako? Ile ilikuwa sehemu ya malipo. Baba yako anahusika mimi kuwa mwathirika. Yeye ameshalipa, ila bado wengine. Bado nakwambia. Hapo hapo. Nilitaka kusahau. Unataka kujua nini kilitokea kati yangu mimi na Mama Duchu? Kwanza Mama Duchu ni marehemu. Hiyo ni kazi ya mikono yangu. Sikia ilivyokuwa.
Karibu nyumbani.
Asante mama. Lakini mama, mbona hapa kama sio nyumbani?
Ndiyo, hapa sio nyumbani, ila itabidi ufikie hapa, alafu kesho tutaona ni namna gani uanze kazi.
Mimi hata leo niko tayari kuanza kazi nyumbani kwako.
Sikia Neli, vumilia hapa kwa leo.
Karibuni.
Naomba mnisaidie jamani, naomba mnisaidie msaada. Kaka, naomba unisaidie.
Ehe. Nini kiliendelea baada ya hapo?
Kama nitapata muda wa kupoteza na wewe tena, nitakwambia kilichofuata. Usinifanye mimi kama mtu ambaye nimerukwa na akili au sina akili timamu. Baba Anayejua wapi Nasma tumemweka ni mimi na wewe. E, ni mimi na wewe. Eti sasa hivi Nasma haonekani, ina maana nitakuwa nimemtorosha mimi mwenyewe? Jibu linakuja ni hapana. Naomba uniambie Nasma umempeleka wapi kabla sijabadilika sura yangu ya pili.
Kila kitu ulichosema nimefanya. Sasa leo nawezaje kugeuka na kumtosha Nasma? Kwa lipi? Eti nini? Mimi pia sielewi Nasma ametorokaje torokaje.
Nilikupa nafasi ya kurekebisha makosa yako ili uwe salama. Naona unajisahau tena, unajisahau. Sasa unachotakiwa kujua, nikitoka hapa naenda kuichakaza familia yako, na unajua fika kwamba familia yako ipo katika mikono yangu, na nikijua kuwa kwamba wewe ndiye unayehusika kwa kumtorosha Nasma, nafikiri unanifahamu.
Dada samani, usiogope. Sisi ni maafisa jeshi la polisi. Kuna mtu tunamtafuta, amepita hapa anakimbia, amevaa shati jeupe. Umetuonea, ameelekea wapi?
Hapana, hapana, sijamuona.
Haujamuona kabisa? Dada, haujamuona kabisa? Dada, picha yake hii hapa. Picha yake hapa. Humjui kabisa?
Hapana, hapana, sijamuona.
Hujamuona kabisa?
Sijamuona.
Masalia. No time bro. No time.
Toka kashapita. Kwa nini polisi wanakukimbiza? Wewe ni mwizi?
Hapana, mimi sio mwizi.
Ila
Asante kwa msaada wako, naomba niondoke.
hujaniambia kwa nini unakukimbiza polisi.
Yaani ni hila tu za watu yani. Yaani watu wametengenezea madrama ambayo hayaeleweki.
Sawa, kwa heri.
Naomba nisaidie kofia na viatu.
Hey guys, tunakwenda kuitazama Sifuri ikiwa ni episode ya 7 kupitia Movie In Swahili. Basi ninachokuomba ndugu mtazamaji wa chaneli yangu ni wewe tu kusubscribe chaneli yangu ili unapata update za movie ambazo zinatoka kupitia platform ya YouTube. Hapa tunayo Last Chance, tunayo First of Love, tunayo Time of Love, tunayo Albastini, Jini Kislani ambazo zote hizi huwa naziachia kila inapofika wiki ya Jumatatu. Basi nisikuchoshe sana, tuende tukatazame highlight ya episode ya 7 ya series yetu ya Sifuri ya Kicheche. Nini ambacho kimehappen kupitia humu? Basi nakutakia utazamaji mwema, asante na kwa heri.
Na sizoni yetu ya Sifuri, na hii ikiwa episodi ya 7, bado tunalisongesha mbele kwa mbele. Makoti bado ana hali tete, anatafutwa kila kona. Leo ametolewa nduki na askari polisi kwa makosa ya mauaji ya Mama Duchu. Lakini upande wa Duchu bado anatafakari maisha ya mama yake. Ilikuwaje Madha anamiliki bastola ndani, na isitoshe mule ndani chumbani kwake kuna picha ya Neli. Duchu anafanya maamuzi ya kwenda kuwatafuta watu watatu ambaye ni Neli, Makoti na Nasma. Tukiachana na Duchu, tunarudi kwa Neli. Tumeona Neli bado anamshikilia Nasma kama mateka. Lengo lake ni kumpata Makoti na Bonge Mama. Lakini baada ya Neli kutoka kidogo, tukaona mtu anaingia ndani asiyejulikana na kumkomboa Neli. Je, huyu mtu ni nani? Tunarudi kwa Makoti mwenyewe baada ya kukimbizwa na askari polisi, tukaona anasaidiwa na mwanadada fulani hivi mrembo. Polisi walipitiliza, lakini mwanadada huyu mrembo aliyetoa msaada kwa Makoti akuwa mtu mwema. Mwisho Makoti anaambuliwa kutekwa na yeye. Sasa basi hatujajua mwanadada huyu kwa nini kamteka Makoti, na pia ni nani aliyemsaidia Nasma na ni kwa nini kafanya hivyo. Basi fuatilia episodi inayofuata kupitia chaneli yangu ya Movie in Swahili kila siku. Asante na kwa heri.